Mwalimu Nyerere alipata kusema, hoja haipigwi lungu, hoja haipigwi lungu. Hoja ikitolewa na mtu, kama wewe hukubaliana na hoja hiyo, usimbeze yule mtu, usimtukane. Leta hoja nyingine nzuri zaidi, iweke mezani. Ile hoja isiyokuwa na mashiko itapotea tu. Umenielewa? Na wakati mwingine hoja ikitolewa usihamaki. Wewe Polepole, umejua umepewa ubunge, sasa kaa kimya. Ndicho mnachonitarajia mimi kweli? Kwa sababu nimepewa ubunge nikae kimya? Hata kwa mambo ya kukumbushana, rushwa ni mbaya. Lazima tuhakikishe viongozi ni waadilifu. Lazima tuhakikishe viongozi ni waaminifu. Hata hayo nisiseme kweli, nikae kimya. Sasa faida ya kwa kiongozi ni nini? Eti umefahamu vitu kama hivyo. Kwa hiyo niliona niseme wale wachache nikitoa hoja au hoja mtu yote akitoa, usihamaki. Mwalimu Nyerere tena aliwahi kusema, ameandika na kijitabu kinaitwa Argue Don't Shout, jenga hoja usipige makelele, na kimekuwa msingi wa sera yetu ya mambo ya nje. Siku nyingine.
Kabla sijakuonesha kile ambacho alichokizungumza aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba pamoja na kanda zingine za maeneo hayo, kuna ujumbe ambao aliuzungumza siku za hivi karibuni kabla ya kutangaza tamko lake hilo la kuachia nafasi hiyo ya ngazi kubwa kabisa katika kiserikali kwa maana ya ubalozi nchini Cuba, ikiwemo Malawi pia ambako alipita pia kabla, pia huko nyuma alishawahi kuwa mwenezi na mbunge pia wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa nataka nisome kwanza kile ambacho amekiandika Mheshimiwa Polepole, Humphrey Polepole, afu baadaye nitakuachia hiyo clip itazame, afu niambie pia na wewe kwenye maoni una maoni gani katika hili. Yahusu taarifa ya kujiuzuru nafasi ya ubalozi na nafasi ya uongozi wangu wa umma. Mheshimiwa Rais akaandika, kwa heshima na unyenyekevu naomba kukutaarifu kuwa nimefikia uamuzi wa kujiuzulu nafasi yangu ya uongozi wa umma nikiwa balozi na mkuu wa kituo cha uwakilishi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Havana, Cuba, pamoja na uwakilishi wa eneo lake la Karibe, Amerika ya Kati na nchi rafiki za Colombia, Venezuela na Guyana. Uamuzi huu si mwepesi bali umetokana na tafakari ya kina juu ya mwenendo wa uongozi katika nchi yetu, uzoefu wangu kama mbunge na mbunge wa Bunge la Jamhuri la Muungano wa Tanzania Novemba 2020 hadi Machi 2022 na hatimaye kama balozi katika vituo vya Lilongwe, Malawi Machi 2022 mpaka Aprili 2023 na Havana, Cuba Aprili 2023 hadi Julai 2025. Mheshimiwa Rais, nilipokea na kwa heshima kubwa uteuzi dhamana ulionipa kuwa mwakilishi wa nchi yetu katika ngazi ya kimataifa. Niliamini na naendelea kuamini lilikuwepo kusudi na kazi muhimu ya kushika ya kusimamia au kuyasimamia, kuyaimarisha na kuyaendeleza maslahi mapana ya nchi yetu katika maeneo ya uwakilishi. Ulinipa dhamana ya kusimamia na heshima kubwa na isiyopimika kuaminiwa kama mwakilishi wako nchi yetu, taifa letu, wananchi na mamlaka ya nchi. Kwa hili nasema asante. Naendelea kumnukuu Polepole ameendelea kwa kuandika, hata hivyo, kwa muda wote na kuhudumu ndani na nje ya nchi, nimefuatilia kwa karibu na kushuhudia kwa masikitiko makubwa mwelekeo wa uongozi uliojielekeza ipasavyo katika kusimamia haki za watu, amani na kuheshimu watu kufifia kwa dhamira ya kweli na uwajibikaji wa dhati wa kushughulikia kero za changamoto zao na kudidimia kwa maadili ya uongozi katika ngazi mbalimbali, kudhoofisha kwa utekelezaji wa majukumu ya msingi ya serikali kwa ajili ya ustawi wa wananchi. Mambo haya yanateteresha maslahi mapana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya yote yamezidi kunifanya nikose amani ya moyo na amani katika uongozi niliyepo ndani yake. Matukio ya hivi karibuni ya uwazi ya kukiuka misingi, utamaduni na desturi ya Chama cha Mapinduzi CCM, hususan katika mchakato wa uteuzi wa wagombea ndani ya chama ambao kwa kila awamu huwa msingi wa kukihusisha chama na fursa za kufanya mageuzi ambayo kwa pamoja hukipa chama sura ng'avu mbele ya umma kabla ya uchaguzi.
Na desturi hii ya kufanya mageuzi ndani ya chama imekuwa nguzo muhimu ya ukubalifu na ushindi wa CCM mbele ya umma. Imekuwepo kauli maarufu inayosema ya CCM usemayo chama kwanza, mtu baadaye. Mwanzoni mwa mwaka huu nilipoona kauli hii inafanyika vinginevyo, nimejiuliza mara kadhaa ni maslahi ya nani yanapiganiwa wakati huu, mtu, kikundi au chama, taasisi? Akaweka alama ya kuuliza. Akaendelea kwa kuandika pia, kwa kuwa siwezi kuendelea kuwa sehemu ya uongozi usiohamasika na utii wa misingi ya katiba ya nchi na chama, haki, maadili, utu na uwajibikaji wa wananchi, nimeamua kwa hiari yangu kujiuzuru nafasi yangu ya uongozi na utendaji serikalini. Nitaendelea kuwa mwana CCM wa kawaida, mzalendo na raia mwaminifu kwa taifa na nchi yetu. Anamaliza kwa kuandika, nimemwamini Mungu wa mbinguni na ninahamasika na tumaini kuu kwamba siku moja nchi yetu itaongozwa kwa misingi ya haki, maadili, usimamizi thabiti wa miiko na nidhamu ya uongozi, dhamira njema, siasa safi, uongozi bora na hofu ya Mungu. Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa fursa ulionipa. Naamini historia itatoa tafsiri sahihi ya hatua hii. Kwa heshima akaweka saini yake pale, Humphrey Harrison Polepole, nakala katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Nje, Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Dodoma. Na baadaye hapa akaandika chini kwa kusindikiza kwamba kwa imani yangu, kwa hofu ya Mungu nilionayo, kwa misingi ambayo ni kuzwa na kujifunza kwa itikadi ambayo nimeamini, imebidi kufanya uamuzi huu. Historia itatoa tafasiri sahihi ya uamuzi wangu. Mungu awabariki. Amemaliza kwa kuandika hivyo. Kikweli imekuwa ni taarifa ambayo imewashtua watu wengi sana. Nimesoma baadhi ya comment, mwingine amesema kwamba mwanaume amka asubuhi na hapana. Siku nikiulizwa ni nani, ni nini maana ya kiongozi, nitatumika waraka huu kujibu hilo swali. Nitatumia waraka huu kujibu swali hili. Akamtagi pale Polepole, all the best. Mwingine ameandika huyu mzuri sana akitokea pembeni. Mwingine ameandika Polepole kanyooka, kanyookaga sana huyu kiongozi. Wengine anaitwa the best fate, ameweka tu mikono miwili ya kushukuru. Mwingine ameandika bro umekataa wahuni, na mambo mengine mengi ambayo watu wamejaribu kucomment katika post hii ambayo imepostiwa masaa kadhaa tu siku ya leo ya Jumapili. Pengine hasa niambie na wewe una maoni gani kwa kupitia hile ambacho amekizungumza Humphrey Polepole. Pengine hasa unadhani ni nini ambacho kinaendelea pia ndani ya serikali na ndani ya Chama cha Mapinduzi. Hii ni Bongo Plus TV. Asante.
Mwalimu alipokuwa anakaribia mwishoni kabisa mwa safari yake ya maisha, kitandani pale hospitalini, alisema ana uhakika anaweza asirejee Tanzania, kwa maana alikuwa ameshaona amefika mwishoni mwa safari yake ya uhai. Alisema kawaambie kule nyumbani wa Tanzania waipende nchi yao kama wanavyowapenda mama zao. Basi na mimi naomba nipige mstari kauli hiyo kwa kuendelea kuwakumbusha ndugu zangu nyote tuipende nchi yetu kama ambavyo tunawapenda mama zetu. Hilo kubwa kabisa. Na sasa unaweza kujiuliza tuipendeje? Timiza wajibu wako popote ulipo. Timiza wajibu wako popote ulipo kwa nafasi yako yoyote ile. Na mimi nimekuwa nikiwaambia watu, mtu mmoja alisema maneno haya kwamba dunia inaharibika sio kwa sababu ya watu wabaya, dunia inaharibika kwa sababu ya watu wema wasiochukua hatua. Watu wema chukueni hatua, watu wema chukueni hatua, tuipende nchi yetu kama tunavyowapenda mama zetu. Mimi nimesema tukatae wauni. Tukatae wauni kwa sababu wauni sio watu wazuri, ndio wanahujumu nchi yetu. Na hatua ya kwanza tutafanya ni kwa watu wema kutimiza wajibu wao.